J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo.
Da Yanga Afrika.
Bwana, wewe ni bingwa mara 30.
Sawa sawa kabisa, angalau anabisha, lakini sisi mara 30.
Unadhani kwa nini wapinzani wenu wanabisha sana kwamba wewe sio bingwa mara 30?
Unajua Simba Haji Manara aliwakaririsha kwamba Simba ni timu kubwa sana.
Ndio.
Shida ndio iko hapo. Kwa hiyo wao wanajiweka wakubwa kuliko timu yoyote katika Afrika hii, wanajiona timu yao ni kubwa sana. Wanajingalisha na Mazembe. Sasa Mazembe mwenzako alishachukua hadi kombe. Wewe hujachukua kombe, unaishia robo, lakini bado anajiona ni mkubwa sana. Kwa hiyo wao wanabisha kwa sababu sisi ya mafanikio yetu ambao wao hawajafikia hapo.
Sawa sawa. Msimu huu kwako wewe umekuwa ni msimu bora sana. Tumeona katika ligi ya mabingwa umefika hatua ya robo fainali ambayo mlikuwa mnaiota pia, kwa sababu malengo yalikuwa ni makundi. Tumeona umechukua ligi kuu Tanzania bara tayari bingwa ukiwa na mechi tatu ambazo bado hujazicheza. Unadhani wapi zaidi Young Africans imefanikiwa tofauti labda na wapinzani wenu kwa vile ambavyo mnavyoona mashabiki wa Yanga?
Yanga ni uongozi. Uongozi uko vizuri. Kama alivyosema Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, tengezeni katiba mzuri, sheria iliyokuwa safi, mshikamane, muungane, basi mnaweza mkaunda kitu katika umoja wenu. Kwa hiyo Yanga inafanikiwa katika uongozi, uongozi uko vizuri. Na GSM kajitoa. Engineer Hersi anapambana kama unavyomuona Hersi. Hakuna mechi ambayo Yanga inacheza Hersi simuone, labda anaumwa au ana safari ya umuhimu kweli kweli, lakini katika mechi zote za ligi zinazochezwa Hersi lazima aonekane kwamba yeye anajionyesha yeye ni mwana Yanga pia na uchungu na timu yake.
Ndio. Sawa sawa. Na katika kitu ambacho Young Africans inajivunia bwana, TP Mazembe. Watu wamezungumzia sana hapa TP Mazembe kwamba ni klabu ambayo ilishachukua, ina historia ya kuchukua ligi ya mabingwa barani Afrika. Wamekuja kuchukua uzoefu ndani ya klabu ya Young Africans, lakini wapinzani wenu wanakataa bwana. Wewe TP Mazembe amekuzidi kila kitu. Unadhani kwa nini TP Mazembe wamekuja kujifunza wanadai Young Africans, na kwa nini wapinzani wanakataa zaidi? Nini ambacho nakiona amekuja kujifunza TP Mazembe?
Unajua elimu haiishi. Hapo elimu ni kubwa kama unavyoona bahari. Katika bahari unaweza kaingia hapa kuta urefu huu, kaingia kipande hiko kuta urefu huu. Sasa elimu haiishi. Kwa mfano, labda we ni engineer, labda wa barabara au wa majengo au wa umeme au engineer wa kitu chochote. Sio vizuri hiyo? Unaweza ukawa unafanya kazi zako, lakini kuna siku akaja engineer mkongwe, akaja kwa wewe engineer ambao umeanza kazi labda una miaka mitatu minne. Kuna kitu anaweza akaja akajifunza kwako. Ushaenda vizuri hiyo? Haimaanishi kwamba wewe ukishakuwepo wewe mkubwa unatambua kila kitu. Haiwezekani. Lazima aje kujifunza kwa sababu Yanga hata iende kucheza Uganda ina mashabiki kama kwetu tuseme wamewaweka. Ushaona vizuri hiyo? Yanga hata ikifungwa uwasikii mashabiki wanapiga makelele. Eti tumefungwa, hakuna. Yaani Yanga hata ukiwafunga wako kimya. Timu zingine ukiwafunga tayari wanaanza kubwatuka. Pili, tumecheza na nani wale wa South Africa, Mamelodi. Kama ulivyoona kilichotokea hapa na kilichotokea kule. Kiufupi timu wameiona ni changa. Wamejiuliza wao wana ubavu wa aina gani? Wakajua kivyovyote hawa Yanga wana kitu ambacho wanacho, wengine hawana. Simba anaishia robo miaka yote. Ubavu wake unaonekana, ubavu wa Yanga unaonekana. Kwa hiyo inawezekana akaja kujifunza upande labda wa elimu, namna wa uendeshaji timu. TP Mazembe inawezekana kuna ubavu wa vitu vimefanyaje, imeporomoka sasa hivi. Sasa wanaenda kutafuta uzoefu sehemu nyingine. Alafu cha pili, kama unavyojua yule kiongozi wao yule Narsio wao tunaye sisi hapa. Sasa huwezi kujua kuna kitu gani ambacho wanapata katika yani namna ya kuendesha timu. Kuna vitu vingi ambavyo wewe huwezi kuwa na vitu vyote.
Sawa sawa. Kuna baadhi ya wadau wanasema hawaoni swala la kujifunza, bali kuna biashara ya wachezaji ambayo inafanyika.
Unadhani hilo linaweza kutokea kwa sababu tumeona kwenye tetesi akihusishwa Philippe Kinzumbi pamoja na Kennedy Musonda kufanywa swap deal, biashara mabadilishano. Unaliona hilo?
Musonda TP Mazembe walimtaka tokea mara ya kwanza, walishindwa, Yanga kamchukua. Inawezekana bado alikuwa hajakata tamaa kwenye hilo, na inawezekana wao ndo wamekuja kuiomba Yanga. Sio Yanga waende kuomba wao. Wao inawezekana wamekuja kuiomba Yanga wapewe huyo mchezaji. Sasa Yanga ina wachezaji wengi na Musonda sisi ni mchezaji wetu, hata kama ataenda, sina muombea dua akafanye vizuri kama alivyokuwa anafanya huku, wakibadilishana haina ubaya. Haina ubaya, ila watu wa Simba wataendelea kubisha tu kwa sababu wao timu yao inafanya vibaya. Timu yao inafanya nini? Inafanya vibaya, wanasajili kiuniuni tu. Wakiambiwa tu kuna mchezaji sehemu fulani anachukua, mchezaji sehemu fulani anachukua. Yanga sio saizi yao. Yaani Yanga hivyo wetu uzito mkubwa wa hali ya juu. Na watakonda mwaka huu kama moja.
Simba anasema nyewe mnanunua matokeo kwenye ligi kuu Tanzania bara, na moja wapo kununua matokeo, haiwezekani mdhamini ambaye anadhamini timu yenu Young Africans pia ndo mdhamini wa timu nyingi, wakiitaja Singida Black Stars ambayo ni Ihefu, inatajwa Singida Fountain Gate yenyewe, timu nyingi ambazo zinadhaminiwa labda na kampuni ya Haya, SportPesa, kwamba zote mnanunua matokeo.
Hivyo kwa mfano hiyo Yanga au hiyo GSM wana hela kiasi gani wao wanunue mechi tokea ligi inaanza mpaka ligi inaisha? Wao wana hela kiasi gani? Ucheze mechi zote ufanye kazi ya kuonga hela, inawezekana? Hata kama wewe una hela nyingi, hakuna mpira huo. Yanga wachezaji wamesajili ni wazuri. Ushaona vizuri? Na kutolea mfano mmoja. Wachezaji wa Simba, ukimchukua mchezaji yoyote wa Simba unapotaka kumleta Yanga, unaanza kwanza kujiuliza ataenda kucheza namba ya nani. Lakini mchezaji yoyote wa Yanga unapotoka kumtoa mpeleke Simba, huwezi kuuliza atacheza namba nani. Anacheza namba yoyote ile. Unaona vizuri hiyo? Simba wao washafeli, hawana wachezaji, hawana viongozi, hawana wachezaji, hawana viongozi. Viongozi wapo ila hawana makali. Yaani hawana maamuzi kwa sasa, yani wapo pale wamefunikwa na joo zito. Kila atakachoongea anaonekana waongo.
Wafanye nini sasa Simba?
Sasa kufanya wamtoe tule Muhindi. Wamtoe Muhindi na wale vibaraka wa Wahindi wale wote watoe. Akina Lage mimi natambua na akili mzuri. Wanaweza akapata tajiri mwingine zaidi ya Mo akakaa pale na akafanya vizuri. Huwezi timu yote unaipa familia. Huyu hapa anamweka dada, hapa anamweka kaka, hapa anamweka mjomba, haiwezekani, mpira huu hamna. Wamtoe Muhindi na watu wake, wamtoe Mo. Ile timu ya Simba inamfaidisha Mo. Jezi mzima ina mabango yake. Huku kaandika Mohamed Dewji, Tambi, Kiberiti, Energy. Sio vizuri hiyo. Hata TP Mazembe timu ni ya kwake. Katumbi. Hata Azamu timu yake huwezi kuona mgongoni kaandika Katumbi, lakini Mo kaandika jina lake na la baba yake. Kwa hiyo yeye ndo anapata faida nyingi sana kuliko Simba. Hakuna jezi ambayo mwekezaji.
Asante sana kwa maoni yako.
Asante sana, lakini shika hilo. Simba wataelewa. Yaani Yanga tunachosema haijaisha mpaka ishe. Simba wataelewa kama Yanga ni timu ya aina gani, na wao ndio washakwisha. Waendelee kukonda na kupata shida, ila wavumilie, ndio mpira. Sisi kipindi chetu naombaomba, walikuwa wanatucheka, wanatembeza makapu kule kutusaidia. Siona vizuri, na yanayo yatokea wao sasa hivi wayavumilie, ndio mpira. Hata sisi walitupa majina utopolo, sijui nani nani, sisi tulivumilia, na wao sasa hivi wanabidi wakubali tu kwamba wao makolo ni ndugu wa upande wa kikeni, mjomba naye mama ndio wao.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania.
J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.